Ya, bado tupo kwenye Burkina Faso hii ya Ibrahim Traore, mtaalamu huyu katika mambo mbalimbali, hasa katika kuwanyoosha hawa manyang'au, kijana ambaye amejitambua, na tunasema tungetamani viongozi wa Afrika wengi wangekuwa kama kijana huyu Ibrahim mwana wa Traore, kwa sababu tatizo la Afrika ni uongozi. Aliwahi kuongea Chinua Achebe, na uongozi bora ni kila kitu, yaani kila kitu tunachokihitaji ni uongozi bora. Kwa hiyo ndio maana sasa tunamwangalia sana hapa Ibrahim Traore, mwana ukuu wa Mwafrika. Na penzi mtazamaji, unaendelea kunifuatilia hapa katika chaneli yetu hii ya Ukuu wa Mwafrika, basi tuko bado katika taifa hili la Burkina Faso katika kuangalia mambo kadha wa kadha. Kwa huyu kijana ambaye ameamua kujitoa mhanga, naweza kusema kwa sababu ya kupigania haki za Waafrika, kwa sababu ya kupigania haki za watu wa Burkina Faso, kwa sababu ya kupigania haki za watu weusi. Ndio maana mojawapo ya kauli zake amekuwa akiongea tena na tena kuwa ni bora kufa kuliko kuwa na colonial masters, kwa sababu hawa lengo lao sio zuri, hawa ma colonial masters, yani colonial masters kama vile Ufaransa ilivyokuwa ina wakoloni sasa wanani wawa watu wa Burkina Faso. Kwa hiyo karibu sana. Majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu, lakini mchambuzi wa mambo mbalimbali ya siasa za dunia, lakini na Uafrika wetu pamoja na uzalendo wetu. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa tuko hapa katika kuangalia mambo kadha wa kadha. Na hapa sasa ninataka niangalie jambo moja kuhusiana, maana mimi ninakuletea taarifa, nataka kuangalia jambo moja kuhusiana na Burkina Faso ambayo manyang'au wameamua kutaka kumtumia Henri Paul Sandaogo Damiba ambaye ndiye aliyepinduliwa na Ibrahim Traore, kwa sababu hapa ni mapinduzi ya kijeshi, na tunakumbuka na hapa niliwaambia kuhusiana na serikali hii ya Ibrahim Traore kuwa ilitakiwa iweze kustep down tarehe 1 mwezi wa 7 2024, ambapo sasa yeye alichukua kuanzia 2022 kwa kufanya mapinduzi katika taifa la Burkina Faso, taifa hili la mtaalam Thomas Isidore Noel Sankara, taifa hili ambalo alilijenga katika misingi mizuri, lakini sasa manyang'au wakaja na wao wakaanza kufanya ya kwao. Kwa hiyo ndio maana huyu baada ya Ibrahim Traore kuchukua hili taifa au kuchukua hii nchi, tumeona kuwa kabisa au ni wazi kabisa kuwa umeona namna ambavyo Mfaransa anahangaika kutaka kulirudisha taifa katika mikono yake ili la Ufaransa, kwa sababu taifa hili lenyewe ni tajiri kwa madini ya dhahabu, lakini na madini mengine pia. Kwa hiyo ametaka sana kung'ang'ana sana katika kutaka kulirudisha taifa hili mikononi mwake, lakini mambo haya hayajawezekana. Kwa hiyo kupitia sasa huyu Henri Paul Sandaogo Damiba amemwandikia waraka kiongozi huyu wa kijeshi ambaye ni Ibrahim Traore kuwa nimeandika waraka kukujulisha kuwa hali ya usalama wa taifa langu hauko vizuri, na mimi siwezi nikakaa kimya kuona kuwa taifa langu haliendelei vizuri. Na huu waraka ameuandika yeye akiwa Togo, kwa sababu baada ya kupinduliwa basi alihamia nchini Togo ambako ndiko anakoishi, na amemwandikia waraka huu huyu Ibrahim Traore. Kwa haya yote ni mambo tunasema ni mbinu za kikoloni, ni mbinu za wakoloni, kwa sababu kumbuka Ibrahim Traore ameponea chupuchupu kuuawa, majaribio ya kuuawa kama 13. Achana na hii ya Donald Trump ambayo tumeona dunia yote imegeukia hapo katika kuangalia hilo, hey, jamani mbona imekuwaje na nini, lakini hiyo ilikuwa ni tukio moja. Sasa huyu Ibrahim Traore yeye kumefanyika majaribio ya kutaka kumuua kama 13, na yote majaribio haya yameweza kufeli. Na hii yote ni kwa sababu gani? Kwa sababu Ibrahim Traore anapendwa na watu wengi, anaombewa na watu wengi, watu wengi wanamuelewa Ibrahim Traore, ndio maana unaona mambo haya sasa yanakuwa yanatokea kwa namna hiyo. Kwa hiyo hii yote ni Sababu ya hawa wakoloni, na wakoloni hawa wanamtumia huyu Henri Paul Sandaogo Damiba katika kuhakikisha kuwa wanarudisha koloni lao, kwa sababu Henri Paul Sandaogo Damiba anapomwambia Ibrahim Traore kuwa usalama wa taifa langu au siwezi kukaa kimya kwa sababu naona taifa haliendi katika usalama unaotakiwa, huyu ni mnafiki na huyu ni mwongo, kwa sababu kumbuka hii nchi baada ya Blaise Compaore kumuondoa kwa sababu ni maandamano yalifanyika, walimuondoa wakachagua rais mwingine ambaye rais huyu mwingine naye akawa hafanyi vizuri kama watu walivyotarajia. Maisha ni magumu kwa wananchi na kila kitu akiendi kama kilivyopangwa. Ndio ikabidi sasa Henri Paul Sandaogo Damiba aweze kupindua nchi 2015 tena na Ibrahim Traore akiwa, kwa sababu Henri Paul Sandaogo Damiba yeye cheo chake ni kanali jeshini, ni mwanajeshi yule, lakini ikabidi sasa huyu Ibrahim Traore ashirikiane naye katika kupindua hiyo nchi. Wakashirikiana 2015, wameenda wameenda, bado mambo hayaendi, bado mambo hayaeleweki. Ikabidi Ibrahim Traore sasa apindue nchi kwa sababu alijua kabisa kuwa nchi haiwezi kajengwa kwa hivi namna mambo yanavyoenda. Ndio kisa cha yeye kuweza kupindua ili taifa. Haya, ameingia hapo kuanzia 2022, ndani ya miaka mitatu tu maendeleo yameonekana. Ndani ya miaka mitatu kajenga barabara. Ndani ya miaka mitatu miradi mikubwa inafanyika kama vile hii nini tunaita hydropower ambalo na yenyewe pia litaleta maendeleo kwa wananchi. Lakini tumeona kwa sababu hili taifa ni tajiri kwa madini, mfano madini ya dhahabu na madini mengine, bado Mfaransa hataki kukubali. Ndio maana inabidi atumie watu wa namna hii, atumie huyu sasa ambaye anaonekana kama eti taifa langu ni, yani sijui ni kitu gani hasa ambacho huyu bwana anakitaka, lakini kimsingi ni Mfaransa tu yule yule anacheza na akili za Waafrika. Ni Mfaransa yule yule anacheza na akili za watu wa Burkina Faso kutaka kuwaambia kuwa jamani, ili taifa sasa inabidi ifike mahali tufanye nini? Inabidi ifike mahali sasa tu hiyo hayo mambo ambayo sasa ndio anayotaka kuyafanya. Kwa hiyo baada ya kumwandikia hivi Ibrahim Traore, hatujajua ni nini hasa alichokijibu Ibrahim Traore, ila ana kawaida ya kutokujibu wajinga. Kwa sababu anajua kabisa hawa ni vibaraka, kwa sababu ukumbuke Ufaransa amefanya kila mbinu na kila aina ya mikakati kutaka kuirudisha hii Burkina Faso katika mikono yake, lakini imeshindikana. Ndio maana unaona amejaribu kuwatumia wale vibaraka hawa wakina Faye pamoja na Sonko. Mimi nawaita hivyo, mtanisamehe sana ndugu zanguni, kwa sababu mtu mwenye nia ya kweli kabisa hauwezi ukasema nataka niwarudishe hawa waliotoka kwenye umoja wa ECOWAS, wakati umoja wa ECOWAS wenyewe ni umoja wa kiuchumi, lakini umeshindwa kutatua matatizo ya hiyo Afrika Magharibi. Kwa hiyo ndio maana unaona hata wakina Faye na Sonko wakawa wanasema sisi tutaenda tuongee na ndugu zetu hawa ili waweze kurudi kwenye nini, kwenye hii ECOWAS. Wametumwa na nani? Na Bola Tinubu. Bola Tinubu yule rais ambaye wa Nigeria ambaye pia ndio mwenyekiti sasa wa hiyo nini, hiyo ECOWAS. Kwa hiyo ndio mambo sasa ambayo yanakuwa namna hiyo. Lakini tunakumbuka hii Burkina Faso, nimekuwa nikikuambia hapa juzi kuwa umeona huyu bilionea kutoka China amegundua maeneo matatu ambayo yana dhahabu, na dhahabu hii inaweza ikazalishwa tani 150 na ikazalisha ajira kwa watu 5,000, ajira kabisa ambayo sasa watu watapata ajira, watakuwa na maisha mazuri. Lakini pia Burkina Faso ndio itakuwa ni miongoni mwa mataifa wazalishaji wa dhahabu. Burkina Faso pia itakuwa ni nchi ya 10 katika mataifa 10, yenyewe itakuwa ni nchi ya 10 katika kuzalisha dhahabu, ambayo dhahabu hii iko pale hapo hapo Burkina Faso, ni kupitia teknoloji. Lakini hawa Wafaransa walikuwa wanajichotea tu mali, lakini mwisho wa siku wameshindwa, wameamua kumtumia huyu Damiba ili aje aanze kumkosoa Ibrahim Traore kuwa uongozi, yani maana yake anachokikosoa ni uongozi wa Ibrahim Traore haueleweki, ndio maana taifa halina usalama. Tunakumbuka Ibrahim Traore alivyopambana na makundi ya kigaidi, anavyopambana na makundi ya kinyang'au. Huyu anakuja anasema taifa langu halina usalama. Taifa lako hili umeliongoza muda wa miaka 7, ulifanya nini mpaka imebidi lipinduliwe? Hawa ndio vibaraka ambao hatuwataki Afrika. Kwa hiyo tunampongeza Ibrahim Traore, tunaendelea kumwombea na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Ibrahim Traore kwa sababu amekuwa ni kiongozi ambaye ni wa mfano na viongozi wengine wa Afrika wanatakiwa waige kutoka kwake. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, ninawashukuru.